Al-Imam Abul Fadl Shihabuddin Ahmad ibn Ali ibn Muhammad Al-Asqalaniyu Al-Kinaniyu Al-Shafi'iyu Al-Masriyu rahimahullah, aliyejulikana kama Amirul Mu'minina fil Hadith, ndo sahibu wa makamu kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu kwa ziara yake. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani amezaliwa mwaka wa 773 Hijria, karne ya 8. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kutoka akiwa mdogo amekulia katika nyumba ya elimu na adabu na taqwa, akafundishwa ulum mbalimbali, ingawa wazazi wake walifariki mapema akiwa ni mdogo sana, lakini waliacha usia au atasomeshwa ilmu za dini na ilmu za lugha na ilmu za sharia. Asili yao ni Asqalan, mji katika miji ya Falastini, lakini amezaliwa hapa hapa Masri karibu na Nile. Al-Imam Ibn Hajar akasoma kwa maulama wengi sana katika ilmu mbalimbali, akasoma upande wa qiraati na tajwidi na aqida, akasoma kwa al-Imam Ibn al-Mulaqqin na al-Imam al-Izz Ibn Jamaa na vile vile al-Imam al-Bulqini na wengineo katika maulama waliomsomesha. Lakini vile vile al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani amesoma upande wa hadithi kwa maulama wengi akiwemo Zainuddin al-Iraqi na vile vile al-Imam al-Haytami mwenye kitabu kinachojulikana kama Majma'u Zawaid, na vile vile al-Imam alisoma upande wa lugha kwa maulama wengi akiwemo al-Imam Fairuz Abadi mwenye Al-Qamus Al-Muhit na wengineo wengi katika maulama mbalimbali. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani naye akasomesha vile vile wengi katika maulama wakubwa akiwemo al-Imam As-Sakhawi na wengine wengi wasiokuwa na idadi. Amefanya kazi kubwa katika kutunga vitabu. Anataja al-Imam As-Sakhawi kuwa al-Imam Ibn Hajar ametunga vitabu 270 katika ilmu mbalimbali, lakini katika vile viliopata shuhura zaidi na kujulikana zaidi ni sharhi yake ya Sahih al-Bukhari inayojulikana kama Fathul Bari, katika sherehe za Bukhari ambazo kwamba zimepata kabuli na zimeenea kwa wingi katika huu ulimwengu. Lakini vile vile ametunga Taqribu Tahdhib, ametunga vile vile Ad-Durarul Kamina na vinginevyo. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani alifariki mwaka wa 852 hapa hapa Cairo na akazikwa hapa hapa. Amefanya kazi kubwa katika ilmu na baadhi ya maulama watuambia hajapatikana mwanachuoni katika ilmu ya hadithi kama Ibn Hajar al-Asqalani mpaka kuja kuitwa kupewa cheo cha Amirul Mu'minina fil Hadith. Na baadhi ya maulama wanatuambia waliopata kufikia daraja hii ni maulama 19 peke yake.